Tunafanya biashara zetu kwa amani kabisa, hatuna matatizo, hatuna kurupushani. Tumesikia tamko la hawa viongozi wenzetu kwamba wanataka kufanya maandamano. Jamani, tunaomba watu wache. Watu wache, nchi yetu ni yenye amani, yenye tumeachiwa amani. Kwa hiyo waache kabisa vurugu zao za kusema katiba mpya, katiba nini. Kama maendeleo tulishayaona, wamwache mama afanye kazi yake. Wasimsumbue mama kabisa. Watatusumbua sisi wenyewe, tunatoka tunatafuta riziki kwa ajili ya watoto wetu, tuna mikopo. Tunatafuta hela za turejeshe marejesho. Kwa hiyo wanapokuja kutuletea mambo ya maandamano, leo hii tuvunjike miguu tufanye nini? Wao ni matajiri, wameshashiba. Wanakula vizuri, wanakaa vizuri, watoto wao wanasoma vizuri. Watu wache. Sisi tunatafutia riziki watoto wetu wasome na sisi wafike kama wao. Tunahitaji amani kwenye nchi hii jamani.
Naitwa Ashrafu Idi Makita, mimi ni kijana. Miongoni mwa mambo ambayo taifa letu linajitahidi kupambana ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatengenezewa maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, vijana wenzangu, katika masuala mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaunga mkono, lakini pia siasa chafu na siasa ambazo hazifai kuwapelekea wa taifa la Tanzania kuingia katika machafuko na maeneo mbalimbali kuweza kudhurika katika masuala ya maandamano ambayo kinamna moja ama nyingine yanatengeneza machafuko ya nchi yetu. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe kina mama, niwaombe kina baba, tusiwe katika sehemu ambayo tunaenda kuunga jitihada mbalimbali ambazo wachache wanazifanya katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kulipoteza taifa letu. Tumwacheni mama afanye jitihada zake, atengeneze hii nchi tuweze kutengeneza taifa lilokuwa bora na zuri kwa Tanzania ijayo.
Mama anapambana kwa ajili ya Tanzania. Wewe niambie mimi niende kwenye maandamano kikinuka, jiulize mimi na meza ya machinga. Nimechukua mkopo wa machinga tumepewa na bi mkubwa. Tunaulisha marejesho. Kule mtani kuna black, kuna kausha damu, kuna asa. Ushanielewa? Alafu mimi uniambie mimi niingie lodi, pakiharibika nitalipa vipi na madeni ya watu? Au siku tatu kila siku mimi nacheza mchezo, natakiwa nilipe yani na marejesho, alafu na michezo nacheza. Hiyo michezo yote hata kila siku niingize hela. Alafu mjomba unaniambia eti yo unasimama kabisa, umekula umeshiba, pizza zako, baga zako. Tena wengine mavyakula mnayo kula amri. Sisi huku tunatafuta chakula, afu ndio kutuchanganya, msituvuruge bwana. Msituvuruge najua. Alafu bi mkubwa wetu afanye kazi. Tunakataa wauni wa zamani. Wasiletee uni wao kwenye maisha sasa hivi. Sasa hivi bila kutoa mguu baba uli. Haya, niko ndani mguu umevunjika. Watoto wangu watasoma vipi? Watoto wangu watakula nini? Oya, sikiliza, mwenyewe napenda kung'aa. Semaji, afu mwanzilishi wa neno semaji. Waga mimi nikisema nasema. Semaji, afu wengine wakaiga nao wanaitwa masemaji. Sasa semaji kuu limeongea. Wanangu, hatutaki maandamano. Wanangu, hatutaki kuingia lodi. Hao wanaotaka wachukue familia zao, wake zao, watoto wao wanaosoma Ulaya, waingie zao lodi, wapinge. Wakipigwa mibomu, hela wanayo ya kujitibu. Sisi hela tunatolea hapa.
Kwa hiyo elimu bado ni ndogo kwamba wananchi wapinge au wakubali au wasikubali, lakini mimi naona bado hayana maana. Athari lazima ziwepo kwa sababu inatakiwa yafanyike kwenye uwazi ambao kuna shughuli mbalimbali ikiwemo biashara za aina yote za kila siku ambazo zinahusu shughuli, yani tuseme shughuli ambazo ni kazi au iwe kazi iwe biashara, kwa lazima athari iwepo. Kwa sisi wananchi, ina maana sisi sio sisi tunayetaka, wanaotaka si wao, kwa namna wanavyoona shughuli jinsi ya kuendesha shughuli za siasa kwamba aidha wanabanwa au haziko wazi, wenye uhitaji wao sio wananchi. Wananchi ni jambo moja tu, waitikie au wasiitikie, kwa sababu bado sioni kama inawahusu sana wananchi. Kwa hiyo hiyo ni shindikizo ya wanasiasa.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Mohamed Mkoma, ni mama ambaye nifanya biashara ndogo ndogo hapa gerezani. Tunahitaji amani kwa sababu na imani kabisa nyie wote kwa pamoja mkiongea kwa pamoja uamuzi wa maana utapatikana ambao hautaleta maafa kwetu. Sisi ambao tuko chini tunaweza tukapata madhara bila kutegemea. Nafikiri kama nafsi zetu tumeamua tumemsimamisha mtu mmoja inatosha, kutokana na kwamba tukiweka watu wawili pia gharama zinazidi kuongezeka, na ukiangalia hali yetu ya kiuchumi bado ni ndogo, haikuwabeba watu wote katika jimbo, kwa sababu kila mtu utakayemweka atahitaji kujikimu yeye kama yeye, pamoja na kwamba atafanya kazi.
Kuhusu maandamano, mimi kwa ujumla nisingependelea maandamano yawepo. Watu waongee kwa pamoja, pande zote mbili wafikie mwafaka.
Naitwa Idaya Sefu. Kwa hao wanaohitaji kufanya maandamano sio mazuri. Haistahili kufanya maandamano kwa sababu sisi wafanya biashara wadogo wadogo tunaweza tukaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu maandamano yatakavyoanza hapa, watu wakiwa wanapita pita biashara zetu tutakuwa vurugu mechi. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri. Mimi naona yasifanyike maandamano kwa ujumla. Kuna kila jimbo lina mbunge mmoja. Sasa leo hao wanahitaji wabunge wawe wawili, kimeongezeka nini au kimepungua nini? Sijajua wao wenyewe wanajifikiriaje, kwa sababu haiwezekani kwamba toka ilivyoanza serikali kila jimbo lina mbunge mmoja, leo hii kuwe kuna wajimbo wawili. Wao waliona nini kwa kuna mbunge mmoja kila jimbo, wao wanataka wawe wawili? Maandamano kweli, maslahi ni kweli kwamba yanabebwa na wenyewe watu wachache kweli. Maslahi yapo, yani kwa wananchi maslahi ni madogo, maslahi kwa wale ambao wanaomiliki wenyewe ndio naona kuna maslahi, lakini kwa wananchi si naona maslahi hamna.